Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Marta akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Marta alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Marta, Marta, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinachotakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Neno la Bwana.
Yesu Kristo. Wanyaluko kamweni mnogage ale safilo na saipa. Wapendwa, ni mkusanyiko huu katika Roho wa Mungu ambao unatupatia nafasi ya kuweza kutafakari na kulitazama lile ambalo ni jambo la maana katika maisha yetu. Na siku hii ya leo tumependa kwamba tutafakari neno la Mungu na tujitahidi kulielewa kama mtu wa Mungu Fransisko wa Asizi alivyolielewa na kuliishi jambo muhimu katika maisha yake, kwamba lazima kuweka vipaumbele katika maisha. Tusiishi tu bila malengo, bali tuwe na lengo ambalo kwalo sisi tuliumbiwa. Yaani, katika safari yetu ya duniani hapa, jambo la maana la kulitafuta ni lile ambalo linatuunganisha na nia ya Mungu, kwamba tuliumbwa kwa ajili ya Mungu, tumpende tulivyosikia katika masomo, tumtumikie na tumuinue, tumchangamkie, tumfurahie, tumwabudu, tumwombe, ili yeye mwishoni mwa safari hii hapa duniani aweze, tunavyofundishwa katika katekisimu, tu duniani kwa sababu gani?
Duniani tumtumikie Mungu tupate kufika naye mbinguni.
Kwa hivyo lengo, mwisho wa mahangaiko yao yetu yote hapa, tutakula, tutavaa, tutakunywa, tutajenga nyumba, tutakuwa na magari, tutakuwa na ng'ombe 10,000, lakini mwishoni linalotakiwa ni kwamba tuweze kufika wapi? Mbinguni. Na ndivyo alivyofanya mtakatifu huyu Fransisko wa Asizi. Aliacha mengine yote ili autoe mtima wake, moyo wake Kumtafuta na kumpata Mungu. Duniani hapa kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuwa ya maana. Hatusemi kwamba yote ni mabaya, ni maovu, hapana. Yapo mambo ya maana tu mazuri, lakini sasa katika uzuri huo na thamani hiyo, la kwanza kabisa ni Mungu mwenyewe. Tumebariki hekalu hili na tukasema kwamba kwa kweli hekalu ambamo Mungu anakaa ni mioyo yetu sisi wenyewe, nafsi zetu, ndani ya maisha yetu, ndani ya familia zetu, ndani ya jumuiya zetu, ndani ya familia na jumuiya na vigango, parokia, jimbo na ulimwengu mzima. Wa maana zaidi ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo leo pamoja na kubariki hekalu hili, tutazibariki na kuziombea baraka tele nafsi za watoto wetu hawa, ili leo bado ni wadogo, lakini halafu polepole wanapokuwa wazidi kuongezeka katika hekima na kumcha Mungu, kumjali Mungu, kumheshimu Mungu, kumtukuza Mungu, ili mwishoni kabisa waweze kuwa na zawadi hiyo ya kuingizwa kule ambako Fransisko wa Asizi yupo, pale ambapo tutaambiwa sisi pamoja na nyinyi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, Roho wa Baba na wa Mwana, ndiye yeye ambaye anatuongoza na kutuangaza tuwe wema, tuwe wenye upendo, tuwe watiifu, tuwe wakarimu, tuwe wapole, tuwe wasafi, na hivi tuweze kupamba maisha yetu kama vile tulivyolipamba kanisa hili, jengo hili. Lakini zaidi sana Mungu anatamani akae ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo tutaadhimisha baraka hiyo, karama hiyo na karamu hiyo ya uwepo wa Mwana wa Mungu, uwepo wa Baba, uwepo wa Roho, ambapo sisi tutaweza kuwa ni pambo zuri la kumpendeza Mungu. Wazazi wapendwa mliopo, wasimamizi, walezi, walimu, makatekista wenzangu, na sisi wachungaji na jumuiya hii yote, tunawakaribisheni kwamba basi muwe ni sehemu ya wajumbe wa Yesu ambao wanapeleka habari njema kwa watu wa mataifa. Roho wa Bwana mnampokea, na yeye basi anatuuliza sisi sote, ni mtume nani? Ni mtume nani?
Na nyinyi leo mnajiunga na kundi hilo, kikosi hicho cha wapiganaji hodari na wajenzi wa ufalme wa Mungu katika maisha yenu. Kwa hivyo Kristo Bwana anaagiza leo kama alivyowaagiza wenzetu wale mitume wake. Walikuwa wangapi mitume wa Yesu?
12.
Au ukimweka na Paulo mtume ambaye ni mwalimu, ni mlezi, wanakuwa mitume wangapi? 13. Kwa hivyo anatuambia leo Yesu anawaambia na ninyi leo kwamba mko katika jeshi hilo ambalo linaambiwa nendeni duniani kote. Kwa hiyo karibuni sote kwa adhimisho la makubwa haya makuu haya, tuwaombee watoto wetu waweze kutunza maisha yao, wawe daima wema, wasafi, wapole na watiifu. Na hivi kwa sisi wazazi na walezi na wachungaji na wote ambao tunahusika katika malezi haya, tuweze kufurahi kuwaona watoto wetu wakiwa ni wajumbe wa Yesu Kristo katika maisha yao popote waendapo. Tumsifu Yesu Kristo.